Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, kipindi ambacho kinakuwa kinakupa nafasi ya kukutana na shuhuda mbalimbali, matukio, visa, mikasa, lakini sana ni simulizi za maisha ambayo watu waliyapitia sana katika maisha yao, na mara nyingi yanakuwaga sio maisha sana ya kawaida. Kuna changamoto kubwa ambazo walizipitia. Lakini mpaka sasa hivi tunazungumza nao sasa hivi, manake hawapo tena katika hizo situation, manake wamepona, wako vizuri. Na kwenye kuingia kuna hivyo vitu, kila mmoja anakuwa na sababu yake ya kuingia. Mara nyingi watu wengine waga wanaingizwa kwenye hivyo vitu, ila tu wanajikuta tayari wameshaingia. Kwa hiyo leo niko na msichana hapa, binti mdogo kabisa ambaye naye pia ana simulizi yake kubwa sana ambayo ni ina mafundisho ndani yake, na kuna vitu fulani ukivisikia hivi vitakupa vitu fulani ambavyo pengine hukuwahi kuvisikia. Kwa hiyo kuna namna fulani vitakufundisha. Kwa hiyo niko naye hapa na tunazungumza naye. Mambo mzima?
Poa. Eh.
Ongeza sauti kidogo basi. Unaitwa nani?
Naitwa Jenny Lemijusi.
Jenny?
Lemijusi.
Ni Mwanza hapo unakaa sehemu gani?
Nakaa Kirumba laini ya polisi.
Pale karibu na kituo cha polisi.
Ndio.
Ni kwa pembeni au kwa juu?
Kwa juu yake.
Kuna milima milima kidogo.
Hapana, yaani ukifika pale kuna kanisa linaitwa Jalasi. Kwa ukifika pale ukiuliza Jeni unakuwa umeshanipata na kwa niko juu yake. Eh.
Wao wanakujua jua mtaani.
Wananijua. Ukifika kuna duka moja inaitwa kwa Baba Diana au kwa Mama Diana, ukiuliza Jeni unaonyeshwa hata mtoto yoyote.
Sawa, sasa tuzungumze kuhusiana na mapitio ambayo uliyapitia, vitu ambavyo ulivipitia wewe. Mwanzoni kwanza vilianzaje?
Kilianza kiupele kimoja mguuni, baada ya hicho kiupele wakatafuta dawa kikazidi mguu. Kwa mguu kawa umejaa, sikuwa na namna. Wakasema tu nichome sindano ya kausha. Walivyonichoma sindano ya kausha kama wameongeza vingine.
Ina maana hakukipona, ni kama kimeongezeka kingine.
Ndio, hakikupona, vikaongezeka. Kesho yake nilivyoamka nilikuwa hali mbaya, wakasema labda anatoka tumboni. Ndio nikazidi tena kuchomwa sindano ile. Nilivyoamka yani ile mchana nilikuwa nimezidua kabisa, yanatoa hadi maji.
Vilikuwa ni vipele vingi.
Viupele vingi alafu vikubwa vikubwa. Ndio vilikuwa namna hiyo. Kwa hiyo baba akasema acha tukae kwanza tukupeleke labda hospitali hizi ndogo ndogo tuangalie ni nini ukapime. Ndo akanipeleka kupima, hawaoni ugonjwa, wakaamua nipeleke Biharamulo mjini, ndo kuna hospitali kubwa, ndo akaniweka hapo. Nimekaa hapo, wakaja wataalamu wakaniambia nije Bugando. Baba akatoa hela ya Bugando nikaja.
Ina maana Biharamulo ni Kagera.
Ndio. Ndo nikaja hapo Bugando. Nilivyofika hapo Bugando kulikuwa na ndugu yetu ni dokta mkubwa Muhimbili, akaja hapo kuniona. Wakaja na wazungu fulani hivyo, akasema huyu hata kama tukiombea tumpeleke Muhimbili hawezi kupona.
Walivyoangalia wao.
Walivyoangalia wao. Tukushauri umpeleke kwa wataalamu. Baba yeye na Yesu hayuko naye karibu, ni kitu mbali mbali. Akanipeleka kwa wataalamu. Nilivyofika kwa wataalamu
Kwa mtaalamu alikupeleka wapi?
ilikuwa ni Sengerema huko kijijini. Nilivyofika huko nikakaa, nilivyokaa baadaye akawa amenitoa akasema kwanza acha nikutoe, labda madaktari ni waongo, nipeleke mimi mwenyewe Muhimbili. Nilivyofika kule kuna mtu alikuwa akija nyumbani simuhitaji hata.
Alikuwa
Akija nyumbani simuhitaji, alikuwa akija ananipa mateso.
huyo mtu ni ndugu yako.
Hapana, alikuwa ni jirani. Kwa akinipa mateso yale nashindwa kuhimili.
Mateso alikuwa anakupaje? Na alikuwa anakujaje? Yaani anakuja kama hivi, nimekuja mimi hapa, tunaongea, mateso anaanza kukupa, au alikuwa na njia tofauti ambazo anakuja nazo?
Hapana, alikuwa anakuja kama mtu kuja kumuona mgonjwa. Kwa hiyo akija Alikuwa na kucha ndefu, ila watu wengine walikuwa hawamuoni, ila mimi tu ndo namuona.
Ulikuwa unamuona wewe peke yako.
Amekuja kuniona mgonjwa, lakini ananipa mateso, ananichoma na ile kucha mpaka hapa kwenye kuana, anakuwa sasa amekushika begani, ananichoma nayo, anataka kutoa uhai wangu, lakini wananiona nachezea pale pale kitandani. Baba anasema mbona vipi? Siongee wakati huo, baba anamwangalia tu. Akiondoka ndo naongea, baba huyu mtu simuhitaji kumuona akija kuniona. Mwambieni amekataa, mgonjwa mwenyewe hataki kumuona mtu yoyote. Sasa akija baba akatumia njia hiyo akanisikiliza, lakini
Lakini alikuelewa?
baba alinielewa kumake kila akija akinishika nakuwa naruka pale kitandani pale, naruka ruka. Kwa baba yeye alinielewa.
Alielewa swali langu, alielewa kwamba unamaanisha yule kuna mtu waga anakuja, yaani alijua kama kuna mtu anakujaga ambao wao hawamuoni.
Hapana, alikuwa anamuona ila hawamuoni vile vitendo anavyovifanya.
Wao akija anakuwa kawaida kama hivi tu wanaongea nini, kumbe kuna vitendo vingine anafanya.
Ndio, alikuwa akija wanamuona kabisa, ila kuna kitendo alikuwa ananifanyia. Baada ya kumwambia baba akawa amenielewa, akasema poa mwanangu, huyo mtu akija asikanyage humu ndani. Kwa maana si unaona mambo yake sio mazuri, hata kama akisafiri mambo yake ni mabaya mabaya na yachaga mtaani. Akasema haya baba, kwa umenisikia basi nitakuwa na amani. Lakini haitoshi, akawa anakuja hadi usiku. Akija ananitaka kuniua hivi. Na yani kama Mungu, yani kama mtu anakuja mweupe anapigana naye anashindwa anarudi. Kila akifanya hivi anapigana naye anashindwa anarudi.
Ulisema ni jirani yako
Alikuwa ni jirani yangu
wa hapa Kirumba au wapi?
Biharamulo kabla sijaja huku.
Okay.
Ndo nikawa yule mtu andakawa ananisumbua kiasi kile. Sikuwa na namna hata nikimuona hivi natamani hata nimpige, lakini nilikuwa sina uwezo. Mwili wote ulikuwa ni nyama, siwezi vaa nguo, siwezi fanya chochote.
Yaani ulivyokuwa unaumwa.
Ndio. Nilikuwa siwezi kuvaa nguo wala kuvaa chochote. Kwa hiyo baba aliamua ni mtegaji, anaendaga ila ana watu wake kule visiwani. Akanishonea karatasi akaliweka magodoro juu, akalishona tena karatasi akalifanya kama gauni fulani. Ile gauni ndo navalishwa. Kinishika vibaya umenitonesha, damu zimetoka, zikitoka zimeisha. Kwa zikiisha mnasumbuka kuongeza kula. Nilikuwa na uwezo tu wa kuongea kwenye kula, nilikuwa sina uwezo huo wa kula. Nilikuwa nalishwa na kijiko. Kwa sababu nilikuwa nikiachama sana damu zinatoka. Zikitoka na mimi hazipaswi zitoke kwa sababu ya ule kuwa wananunua damu za kila wakati na maji ya kila wakati, wakawa wananiacha kwanza nisiwe naongea, niwe nalishwa kulingana na maelekezo aliyopewa kule. Wakasema baada ya kutoka kula kwa wataalamu, kuna mtaalamu mwingine alikuwa anaitwa Ndagulandiamye. Yule ni yani yeye ana uwezo wa kupita hata chini akatokezea sehemu nyingine.
Ni mganga.
Ni mganga.
Yaani anatoka chini anaenda sehemu nyingine.
Huko baba alinipeleka baada ya kumtoa kwa mama, wakaga wameshindana na mama, mama akaja huku Mwanza. Mimi ndo nikaumwa, ndo nilivyofika hapo kwa huyo mtaalamu. Yule mtaalamu sijali niliona tu ananikataa, akasema huyu mpeleke kwa wengine, mimi usimuhitaji hapa kwanza, mpeleke. Ndo akanipeleka mganga huyo ni wa pili, akanipeleka mganga wa tatu. Nilivyofika kule nilikuwa yani nimekaa pale, yule mtu ananitokezea mara kwa mara, nikamwambia mganga, nikamwambia katua niko na baba, nikaongea kabisa hadharani na baba. Baba, huyu mtu mbona ananifuata kila ninapoenda?
Yule yule jirani.
Yule yule ila anakuja kwa mambo tofauti. Ila mimi nilikuwa nimeshamuelewa mambo yake yote. Baba, huyu mtu anakaa ananifuata kwa nini? Nalia sasa. Mganga akasema mimi na uwezo wa kumzuia. Akasema unaweza kumzuia, acha sasa utamzuia aje? Hakuniambia njia ya kumzuia. Nikakaa pale, siku zikapita kidogo, yule mtu akawa haji tena.
Akaacha kuja.
Ndio akaacha kuja pale. Kwa kama aliacha kuja, nikaanza kutibiwa siku kama siku ngapi hivi, nikaambiwa nipelekwe makaburini
Na huyo mganga
na huyo mganga pamoja na baba. Baba akakubali. Fika makaburini, yani kaburi ukiliona ni nzuri, nikalazwa pale. Nikapotelea. Baadaye
nani akapotea?
mimi hapa si mimi ndo mgonjwa.
Ukapotea kwenye ile kaburi. Yaani kama ukaingia ndani kimeujiza au?
Nikaingia ndani ya kama kimuujiza fulani hivi. Baadaye nilivyotoka huko, sasa nilikuwa siwezi kutembea. Kesho yake asubuhi wakanijia, wakanikuta nimeshatoka huko.
Ina maana kwani ulivyokuacha ulivyowekwa pale juu wao waliondoka?
Waliondoka wakaniacha mimi niko mle ndani ya kaburi.
Walikuacha ushaingia ndani ya kaburi au uko juu ya kaburi?
Nilikuwa nimeshaingia ndani ya kaburi, nikaondoka, wakaondoka. Kesho yake wakarudi, mganga akafanya yake, nikatoka akanichukua. Hapo nina uwezo wa kutembea, nikaanza na kutembea siku hiyo hiyo yani ile wanavyonitoa kule makaburini, nikaanza kutembea.
Wewe siku moja umelala kakuingiza ukatoka ukaanza kutembea. Wakati ulikuwa huwezi kutembea muda mrefu.
Nilikuwa siwezi kutembea kwa muda mrefu.
Haya, kabla hujaendelea hapo, wakati wewe sasa wao wakiwa wamekuweka pale kaburini, wewe umesema ukapotea pale. Fahamu tu zilipotea ukaja kujikuta umetolewa, au hata ulivyopotea pale ukaanza kujiona sasa mimi labda ndio niko ndani ya kaburi hapa, kuna vitu naviona, kuna hiki, kuna hiki.
Hapana, fahamu hazikupotea. Alinieleza kabla ya kule nikiwa kule kwake.
Alikwambia nini?
Alinieleza hivi kwamba nataka uanze kutembea kwa sababu huwezi kutembea sasa hivi, hata kama mambo mengine hutayaweza kuyafanya nikiyataka. Akasema utaenda kulala ndani ya kaburi, takuingiza ndani ya kaburi kimuujiza, utapotelea. Ukishafika kule utaonana na mtu fulani, huyo mtu fulani utamsalimia. Ukimaliza kumsalimia, baadaye kesho yake utakaa naye yule mtu kwa masaa fulani, kesho yake utakuja, nitakuja kukutoa.
Huyo mtu ambaye ni mtu fulani alikuwa ni nani?
Alikuwa ni mvulana mweupe, alikuwa amevaa kanzu na kibaragashia.
Alikuwa na jina
Jina lake alikuwa anaitwa Lives.
nani?
Lives ni kwa sababu ni Muislamu, majina yao mengi ni magumu. Nikakaa naye. Kweli alivyokuja nikamkuta kweli nilivyoingia nikamkuta amekaa kwenye kiti kizuri. Kafika nikamsalimia, shikamoo marahaba, sijini. Akaniuliza aliyekutuma huku, nikamwambia ni mganga fulani. Karibu. Akasema asante. Kaa hapa. Akaleta kiti tu cha kawaida nikakaa. Akaleta chakula. Nikamwambia mimi sili kwa kweli. Kwani una shida gani? Nikamwambia mimi wameniambia nije tu huko sijui au kwa kuwa utembee. Nikasema yeye. Akaleta maji. Nikakanyaga. Yule mkaka alivyoleta yale maji sikuelewa mimi bana, nikakaa kwa sababu nataka kupona. Nikakanyaga yale maji, nilivyokanyaga nikatoka. Baadaye akaniambia mimi natoka kidogo nakuja nikute hapa usitoke, kwa sababu ile kaburi kukuwa na vyumba ndani ya kaburi mle, yani wewe unaona hakuna nyumba, ila kuna nyumba nzuri tu ya kifahari. Akaleta vitu akasema ukitaka hiki utumie, hiki usitumie. Akaanza kunipa masharti, tunda hili utumie, hili usitumie, hii meza usikae, hii hapo kae. Nikapewa masharti pale, nikaona masharti ni mengi, nikasema haya, ila nilipokuacha usitoke, ukitoka mimi nitajua. Nikasema haya. Ndo akaenda akakawia kuja, akaja usiku. Sasa mimi ni mtu, Yesu mtu. Mimi nataka kulala, yeye kwake kulala hakuna.
Halali.
Halali. Akanipeleka, akaja, akanionyesha chumba, akasema hichi hapo ulale, hivi hapo usiingie. Akasema haya. Kisha yake nikalala. 11 kashakuja. Akaniamsha, akaniambia oya, naomba ujiandae, unahitajika urudi huko ulipokuwa, ulipotoka. Nikasema haya. Akaniletea yale maji ya mengine tena, hela kamwaga, nikakanyaga tena. Nikanawa mengine. Akasema Haya hapa maji mengine utatoka nayo. Sasa mimi kasema sasa mimi nitatokaje na haya maji? Akasema haitoshi, nikabeba, kilikuwa ni kwenye chupa fulani hivi. Sio ya pombe, yani ipo ipo tu. Nikabeba kile kichupa nikaweka. Nikakishika, akaniambia nikikumbatie. Nikakumbatia kile kichupa, mganga alivyofika 12 akaniambia sasa hivi saa 12 naomba uondoke.
Yeye huyo mtu wa huko ndani, huyo kijana.
Huyo kijana akaniambia naomba uondoke. Lala. Kama nilivyoingia nilikuwa nimelala chali. Nimeangalia huku. Nikalala vile vile. Nikajikuta nimeshatoka na nje. Mganga akanichukua pamoja na baba, nikaondoka. Wakanisema twende. Sasa hivi sina uwezo, yani yameshanyauka sasa hapo. Hatoi damu sana.
Kwani yameanza kukauka.
Alikuwa yani yameanza sasa kunyauka, ila alikuwa bado siwezi kuvaa nguo. Nikatoka pale ninatembea, nikaanza kushangaa kwanza natembea sasa hivi. Fika kule sijakaa hata wiki, baba akaniacha.
Akakuacha kwa mganga.
Akaniacha kwa mganga, akasema baki na mwanangu, naenda kutafuta hela nikuletee. Haya, mganga kweli akakubali. Baada ya baba kuondoka, akaniambia hivi, babako ameenda, inabidi uolewe
Wewe uolewe. Uolewe na nani?
na jini.
Nani?
Jini yani, nikamwambia mimi tutakutengeneza mpaka babako arudi uwe malikia. Akasema nikasema ni haya mambo haya huku ndo siyataki kabisa. Bwana nimwambia baba nipeleke kanisani, akakataa. Basi baba akaondoka, alikuwa anarudi baada ya miezi miwili. Kwa hiyo miezi miwili nakuwa nimeshatengenezwa tayari.
Yaani baba alikuacha kwa mganga miezi miwili.
Miezi miwili hajaja bado. Wakawa wananichukua nikapelekwa baharini.
Sasa twende taratibu na mimi natamani na nakuomba pia usiruke kitu chochote hapo. Mganga kwanza alivyokuambia inabidi uolewe na jini, ulikubali ulikataa?
Kwa sababu mimi nilikuwa walisema ukiolewa naye unapona. Kwa hiyo mimi nilichofuata ni kupona. Sikufuata mengine, nikakubali.
Kipindi hiko umri wako ni mdogo sana, lakini
Ulikuwa ni umri mdogo sana ni.
kwa vitu vingine ulikuwa unakubali tu pengine kwa sababu tu ufahamu wako labda ulikuwa mdogo. Sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi na 15.
15. Tukio hilo limetokea mwaka gani?
Ilikuwa ni kama yani 2000 na ngapi, kwa nimeshasahau hata mwenyewe sikumbuki. Nikakubali sababu yani mwenyewe na haja na najua nawashwa kweli, na mimi sina uwezo wa kujikuna kwa sababu ni nyama. Namu ya kupona, lakini kumbe ile kunipeleka kule nikaolewe ndo ananiletea matatizo mengine.
Ndio nakuongezea matatizo mengine.
Baada ya kupunguza matatizo ndo naleta matatizo mengine.
Ikawaje?
Nikakaa kweli, kesho yake walinichukua wakanipeleka baharini, bahari ya India huko.